Spirit to the promise of your grace. My heart has found in you a hope that will abide. Here in your presence, forever.
Hata kama ni jamii yako, you are a leader. Ha? Hata kama ni mahali unakaa, you are a leader there. Ha? Bwana asifiwe sana. We ni kiongozi pale. Na leadership, kama hujawahi jua, leadership haikuwagi yako. Leadership is not for you. Leadership ni ya watu wengine. Ha? Kwa hivyo wale ambao wako hapa and you are a leader, leadership sio yako. Leadership ni ya watu wengine. Ni wewe unasimama unawaongoza. Ha? Leadership inaweza kosa kukufaidi sana wewe. Lakini leader, Yesu alisema, tulisoma nanyi hapa jana, alisema mimi si kuja kutafuta kusaviwa, nilikuja kuserve na kupatiana maisha yangu kwa sababu ya wengi. Kwa hivyo leader huwa na offer maisha yake kwa sababu ya watu wengine. You give your life, you offer your life, you sacrifice your life. It is good to know how to balance priorities, kwa sababu watoto wanakuhitaji. Kama umeolewa, mzee wako na mke wako wanakuhitaji, kijiji kinakuhitaji, serikali yako inakuhitaji, kanisa unahitajika, Mungu anakuhitaji. So ni vyema kuwa na uwezo wa kujua jinsi ya kuweza kubalance priorities zile ambazo tuko nazo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. As a leader, especially wale tumeitwa, ni vyema kitu cha kwanza kabla ujipatiane kujibu mtu fulani majibu yake ama kutaka kujua alikuwa anataka namna gani, jambo la kwanza jipeane kwa Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Mungu asipokupatia jibu la kupatia huyo mpendwa, majibu yako kwake haitamsaidia. Ha? Na ndio sababu Joseph alifanyika msaada kwa Farao na kwa taifa, kwa sababu alikuwa anapatia Mungu nafasi ya kwanza. Ndio sababu Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Wewe na majibu yako na kile ambacho ninajua minus God siwezi kukusaidia. So lazima kwanza nijipatiane na mwenye wewe anipatie majibu yako, alafu nikupatie. Hiyo ndio kiongozi ambaye ataenda mbali, ama mfanyikazi ambaye atafanya kazi kubwa katika shamba. Ni kama saizi nikiwa na shamba eka 10 hapa, alafu watu wanakuja asubuhi mapema kuingia kwa kazi. Lazima kwanza watake kuuliza, leo ninafanyia kazi wapi? Mimi nimefanya kazi ya mjengo sana. Na ukiingia kitu ya kwanza ni kuuliza foreman, nafanyia area gani? Either enda ubebe mawe, enda ukabebe kakoto, wewe koroga mchanga, wewe endea cement. Sio kuingia tu kwa kazi kwa sababu unajua uko kazini. Unaweza kuingia kazi na uanze kufanya kazi, alafu ukute ya kwamba ufanyi kazi mahali unapaswa kufanyia. So lazima kwanza ukonsult mwenye kazi. Bwana asifiwe sana. Lazima ukonsult mwenye kazi, nifanyie wapi, kwa njia gani? Kabla wajipatiane kwetu, they gave themselves to God. Walipatiana maisha yao kwanza kwa Mungu, then wakajipatiana kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila mmoja ambaye atakuwa effective in his area or her area, lazima awe mtu ambaye kwanza anajipatiana kwa mwenye kazi. Hii kazi sio yetu. Paul alisema we are stewards. Tumeaminiwa kazi ya mwingine. Hizo gift uko nazo ni za mwenyewe alikuaminia. So consult mwenye gift kwanza kabla usimame kuzitumia. Bwana asifiwe sana. Yeah. Mconsult kwanza kabla uanze kuzifanyisha kazi. Wacha kuelekeze. Haleluya. Ndio sababu ukisoma pia Yesu akaambia wanafunzi wake Luke 24, akawaambiaje? Kwanza msiende. In the book of Acts chapter 1, 8 inasemaje? Yesu akawaambia nataka mwende kila mahali, Jerusalem, Judea, Samaria na mwende dunia yote mkahubiri Injili. Lakini kwanza kabla waende wakaambiwa kwanza jipatianeni kwa Mungu. Roho akuje juu yenu, mpokee nguvu aweze kuwasaidia maziweze kuwasaidia kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo number 1, lazima ujipatiane kwanza. You must learn how to forgive before you serve. For you to be effective in service, usiendage kutumika kama kuna magrudges umebeba nazo na watu ama mmebebana. Yesu alisema ukienda kuomba na kuna mtu, umake sure kuna mtu ambaye mko na Na jambo na yeye. Hiyo ni Mark chapter 11 verse 25. Ukienda kuomba, make sure ya kwamba umepatana na watu, sio kwenda kutoa dhabihu ama kutumika na kuna watu mmekosana kosana na wao. Haipendezi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Itakunyima breakthrough. And whenever you start to pray, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Do you know every one of us, the Bible says all of us, we have sinned and fall short of the glory of God. That means kama sisi sote tumefanya dhambi, wakati wote tunaposimama mbele za Mungu, usiwe kama Farisi aliyesema mimi ni mwenye haki. Kuwa kama jamaa aliyesimama pale akasema mimi ni mwenye dhambi. All of us we have sinned. Na ukienda mbele za Mungu kama haujasamehewa, hii ndio sababu two keys za kuweza kuingia kumkaribia Mungu. Number one, thanksgiving ni password. Anza kumshukuru Mungu katika maombi. Number two, repentance. Ya after kumwambia Baba asante, kumshukuru, jambo la pili ingia kwa repentance. Hiyo ni ufunguo. Kila moja na kila wakati unapoenda kuomba, make sure hizo funguo mbili zinatumika. Bwana asifiwe sana. Sasa ukienda kumwambia Mungu akusamehee na kuna watu haujasamehewa, haujasamehea, wewe hausamehewi. So first forgive for you to be forgiven. Then you can offer your sacrifice. You can serve God. Bwana asifiwe sana. For you to be effective, marry the right person. Usioe mtu kwa sababu ni mrembo. Usioe mtu kwa sababu ako na pesa. Usioe mtu kwa sababu watu wakonyi wanakuadvise umuoe. Oa mtu kulingana na mwito wako. Number 4 nikasema namna gani? Choose friends wisely. Chagua marafiki kwa njia ambayo ni ya hekima. Usichague tu watu wote. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akasema, show me your friends and I will predict your future. Show me your friend and I will predict your future. Nikiona mtu mnatembea naye siku ya leo, naweza kuambia utafika wapi. Nikiona ni nani unafunguliaga moyo, ni nani yako karibu sana na wewe, nitakwambia utafika wapi. Enda some kitabu cha John chapter 2. Yesu, Bible inasemaje juu ya Yesu Kristo? Tusisoma hiyo maandiko hapa wakati mwingine. Inasema nini? Inasema Yesu hakujifungua kwao, hakujipeana kwao. Kwa sababu gani? Alijua mwanadamu ni nani. Hallelujah. Kwanza inasema he did not entrust his life to them. Alikaa na wao, akafanya kazi na wao. Lakini Bible inasema hakukubali kuaminia yeye maisha yao, maisha yake. Kwa sababu gani? Alijua mwanadamu ni nani. John 2:23. Alijua mwanadamu. Kwanza inasema he knew them inside. During the time he was in Jerusalem, those days of the Passover feast, many people noticed the signs he was displaying and seeing. They pointed straight to God and trusted their lives to him. Hebu sikiza hii. Entrusted. Number one, they saw, wakaona kile Yesu anafanya, wakapendezwa. Bible inasema hivi, wakamuaminia maisha yao. Lakini Yesu alifanya nini after wao kumwaminia maisha yao? Ukisoma hapa inasema hivi, inasema entrusted their lives to him, but Jesus did not entrust his life to them. Why? He knew them inside and out, knew how trustworthy they were. He did not need any help in seeing light through them. Bwana apewe sifa. Yaani Yesu alikuwa anajua ni akina nani, hata kama wanajipatia na wanakuja wanakwambia, oh, tunakupenda. Oh, tuko hapa kwa sababu yako. Mpendwa, Bible inasema waliamini Yesu. Wakakuja wakapendezwa na kile ambacho anafanya na wakasaidika. Lakini Yesu yeye mwenyewe maisha yake hakukubali kuaminia. Mpendwa, wacha kuaminia watu maisha yako. Na hii ndio sababu ni hii jambo naenda kuongea pasa hizi. Ukiwa loyal either kwa Mungu ama kwa your senior ama kwa huduma yako ama kwa ofisi yako, lazima upoteze marafiki fulani. It is a must. It is a must. Hallelujah. Lazima upoteze marafiki fulani katika maisha yako. Hallelujah. Sasa Biblia inasema Yesu hakuaminia maisha yake. Wacha kuaminia kila mtu siri zako. Wacha kuconsult kila mtu kile ambacho unafanya. Usijipatiane kwa watu kama unataka vizuri kwa hii dunia.
Bwana asifiwe sana. Watu ni wale wale tu. Ni vizuri kukaa na watu. Yesu alikuwa anakula na wenye dhambi, anakula mpaka na makahaba na watoza ushuru, lakini Bible inasema kuna watu hawakujiaminia maisha yake kwao, kwa sababu alijua mwanadamu ni nani kutoka ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Invest in yourself. Invest maishani mwako. 1 Timothy 4:16. Before utafute kuwa msaada kwa watu wengine, invest first in your life. The Bible says you can only give what you have. If you are empty, you don't have anything to offer. So invest in your life. Bwana asifiwe sana. Invest. Ndio sababu wakati Solomon aliona ile kazi amepatiwa, kwanza aliamua akamwambia Bwana, nipatie hekima, invest, weka wisdom ndani yangu niweze kuongoza. Jaribu kuinvest katika maisha yako siku na mchana, especially wale wanajua area yako ni gani. Kama wewe ni mwimbaji na unajua kabisa Mungu amekuita kama mwimbaji, invest katika hiyo gift, kuza hicho kipawa cha uimbaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuza hicho kipawa, tafuta matirio zote za kusaidia hiyo gift iweze kukua, iweze kuinuka. Hallelujah. Inasema take heed to yourself and to the doctrine, continue in them, for in doing this you save both yourself and those who hear you. Utaweza kujiokoa kwa wale wanaokusikiza na pia kwako wewe mwenyewe. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, dumu. Bwana asifiwe sana. Yeah, dumu kwa hiyo kitu. Dumu katika kukula neno. Yeah, kwa sababu kama umeitwa na unasimama kama mimi mbele za watu, imagine nikisimama hapa kila siku kuhubiri, lazima niwe na time nzuri ya kuweza kudumu katika neno, nikule neno, niweze kuinvest neno ndani yangu. Nikisimama hapa naweza pata jambo la kukuambia. Invest katika elimu yako. Wewe uko katika pastoral team, invest katika mafundisho ya kusaidia kusimama katika pastoral team. Umeitwa katika kufanya kazi tofauti. Wewe ni mwimbaji vile nimesema, mahali umeitwa, hata wale ambao umeolewa, because hiyo bado ni huduma kwako nyumbani. Invest. Bwana asifiwe sana. Kama uko hapa na uko married, make sure unakaa na vitabu zile ambazo zinafundisha watu hata kupika. Mark 12 verse 29 to 31 inasema ya kwamba upende jirani yako kama unavyojipenda. So kama haujipendi huwezi penda mtu mwingine. So first invest ndani yako ndio uweze kuinvest kwa watu wengine. Alafu ukisoma kitabu cha Solomon, Songs of Solomon 1 verse 8, verse 6 inasema msinichunguze kwa nini mimi ni mweusi. Unajua kuna watu wanasemaga hivyo, oh, usiniambie kwa nini nafanya vibaya, usiniambie. Lazima mtu akifanya vibaya aambiwe. Bible inasema tukubali correction. Do not look upon me because I am dark. Inasema msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi, kwa sababu jua limenichoma. Sasa huyu anasema msiniambie ni mimi ni mweusi, nimechomwa na jua. Kwa nini chomwa na jua? Kwa sababu hii, mweusi kwa sababu jua imeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia. Baada ya kunikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu yao, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Hapo ndipo niliangukia mtihani, kwa sababu wana wa mama yangu waliponiangalia waliniita, they made me the keeper of the vineyard, but my own vineyard I have not kept. Mimi sikuangalia shamba yangu, walinipatia shamba yao, wakanipatia kazi zao, lakini kazi yangu nikaiachilia, maisha yangu nikayaachilia kwa sababu ya maisha ya watu wengine. Kabla uachilie maisha yako kwa watu wengine, invest kwanza katika maisha yako. Hallelujah. Invest kwanza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kama ndio uweze kuombea, you are an intercessor, ni vizuri kujiombea pia. Usiseme Mimi sijaitwa kujiombea. Ni vizuri saa zingine kujiombea. Mungu akupatie neema ya kubeba watu hao wengine. Kama ni waimbaji, vile nimesema, ni vizuri kuinvest katika maisha yenu. Kile ambacho tuko nacho leo, na ni vizuri tuko na watu unatafuta nyimbo mpya kila wakati, na mimi sina shida, ni vizuri. Hata mimi napenda kuona jambo jipya kila wakati, lakini pia kabla utafute hizo nyimbo, kwanza invest maishani mwako. Wacha tu kungojea jambo ifanyike upate wimbo. Invest katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Daudi alisema ya kwamba I am weak although I am anointed. Kwa sababu gani? Alikaa na watu ambao hawakuwa royal. Wengine wao, si wote but wengine wao. So akawa weak. Angefanya kazi kubwa, lakini alikuwa anajificha mpaka kwa pango kwa sababu ya watoto wake. Wakati mwingine watu wa karibu na yeye. So ni vyema pia kujua mambo yale yanaweza kuattack a leader, ha? Na akose kuwa effective. So ni vyema kuangalia pande zote pia. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja lazima awe mwangalifu na roho ya disloyalty. Every one of us. Lazima tujiangalie, we must be careful and watchful. Tusiwe attacked na spirit ya disloyalty. Signs za disloyalty. Sign ya kwanza ya disloyalty ni a leader who disappoint you in times of pressure or crisis. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye mnafanya kazi na yeye, lakini anaweza kukudisappoint wakati ambapo kuna crisis, wakati ambapo kuna pressure ya aina fulani, anaweza akakudisappoint. Another sign of disloyalty, it is leaders who disappoint you when they are under pressure. Wakati wao wako na shida ama kuna jambo wanapitia, wanaweza kukudisappoint. Na ni kile ambacho kilifanya niseme juu ya flexibility, kuna wakati ambapo unasikia ya kwamba you are down, na hii huwa inapata kila mmoja wetu. You are down, kuna mambo unapitia, kuna mambo mazito. Sisemi you pretend, lakini kuna mambo unafunika kwa sababu ya kutimiza huduma yako ama kazi yako. Kuna mambo inabidi tu you just assume them, wacha niyashughulikie baadaye. Bwana asifiwe sana. So ukisikia mtu anakudisappoint kwa sababu alikuwa na pressure fulani, hiyo ni one of the signs ya disloyalty. Another spirit of disloyalty, leaders who have moral weakness. 1 Timothy 5:2. Leaders who have moral, or workers who have moral weakness or weaknesses. Mtu ambaye ako na vitu kama immorality, ha? Watu kama hao wanaweza kufanya muwe weak na mkose kuwa effective as church. Mkiwa na watu wako na immorality, maybe ni ya sister, ni single, lakini kwake wanaume hupanga laini. Bwana asifiwe sana. Mtu kama huyo huwa ana weaken the church. Tunakosa kuwa effective. Unaweza fikiria sijulikani kwa hii plot. So hata mtu akikuja, hata nikifanya nini siwezi julikana. Wacha nikwambie, unajulikana. Ni wewe unasema haujulikanagi, but unajulikana. Na kando na kujulikana, tunaweza kosa kuona sisi wote, lakini Mungu anaona mpaka kwa siri. Mpaka wakati kuna giza kubwa kabisa, Mungu anaona kile ambacho tunafanya. Bwana asifiwe sana. Inasema older women as mothers, younger women as sisters with all purity. Bwana asifiwe sana. Sign moja ya kujua mtu sio loyal ni wakati ambapo ako na hiyo moral weakness. Ha? Hataki kujicontrol mwili wake. Anaweza kufanya chochote. Jambo lingine, another spirit or another sign of disloyalty, it is leaders or a worker who have financial weakness. Ha? Financial weakness. Kama mtu alikuwa anaitwa nani? Judas. Haye hajali, bora aweke pesa kwa mfuko. Hao ndio unasikiaga wanakopakopaga watu pesa kanisani alafu hawalipi. Na wakitisho wanaanza kuongea vibaya ama anazimia mtu simu. Huyo mtu si royo. Hata kama ako na gift inamwaga mafuta kama mifereji. Yesu aliambia watu ya kwamba wanakuja ati wamebeba mawe.
Ati mama tumemshika live live akifanya usherati. Yesu akamwambia kama hujawahi fanya mpige ukiwa wa kwanza. Wote wakaenda. Sasa hizi wamekuja hapa kiberebere, tumemshika live live, alikuwa anafanya. Okay, wao walikuwa wamemshika. Lakini skando zingine ambazo huwa tunasikia si za kweli. So kuna watu ambao wako na shida ya pesa, wanaweza kukuuza, wanaweza uza kanisa kama hii. Ijulikane yeye ni wa praise and worship, na akipatiwa pesa kuna kitu anaweza kufanya hapa, achukue pesa. Ndio Bible inasema ya kwamba tusiwe na tamaa ya kupenda pesa. Kuna mtu mpaka anakula familia yake kwa sababu ya kutajirika. Anakula jamii yake, aweze kununua gari, anunue shamba, atajirike. Judas wako mpaka saa hizi. We, tuwe na watu kama kina Jonathan. Mtu anaweza kuja kuambia na kuna jambo inapangwa. Bwana asifiwe sana. Na uombe sana. Nitasimama na wewe. Si watu wa kukutoanisha. Wapendwa, wacheni tuweze kuwa na spirit of loyalty. Tunaweza enda mbali. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na jambo hilo lingine, leaders who are worldly, mtu ambaye ako na ulimwengu, dunia, hajawahi kubali vile Bible inasema tufanye upya nia zetu kwa kubadilishwa. Bible inasema 2 Timothy 4:10 ya kwamba Demas had forsaken me having loved this present world. Paulo alikuwa anasema Demas alipenda ulimwengu akaniacha, akawa na disloyalty akaniacha. So ni vizuri mpendwa kuweza kukosa kupenda ulimwengu sana. Usipende ulimwengu. Jambo lingine, leaders who think that they can do what you are doing better than you can. A leader or a worker who think that they can do what you are doing even better than you. Watu ambao wanafikiria nikipatiwa hii microphone, wacha vile nahubiri hapo, atajua naweza kuachilia mistari ya neno. Ukisikia hivyo ujue uko na spirit imeanza kukunyemelea disloyalty. Mtu akisimama hapa kuongoza praise, alafu sikie ukipatiwa microphone unaweza kuimba vizuri kumuliko. Sio gift na kusumbua, ni disloyalty. Bwana asifiwe sana. Haya, any leader who is prepared to attack his own father or senior in ministry, hiyo ni disloyalty. Mtu ambaye anapanga na ako ready anaweza kumuattack mzazi wake wa kiroho ama his senior minister anaweza kumfanyia chochote. Ni kama watu kama kina Absalom. Watu kama hao hawakuwagi na loyalty, wako na disloyalty. Wounded leaders who have never recovered from their heart. Ndio sababu hapa napenda kufundisha message ya healing. Watu wako na vidonda katika mioyo yao na hawajakubali kupona, kutumika kwao kanisani, wanakuwa na disloyalty. Wataumiza watu wengi sana kwa sababu huwa wana react kulingana na vile vidonda zinasema wafanye, si vile wanaambiwa. Ni unawaambia wafanye jambo. Do you know leadership ni kufanya kile unasema na kusema kile ambacho ni wewe. Unajua kuna watu kile wanasema na kile wanafanya ni vitu mbili tofauti. Kuna watu vile wako na vile huwa wanaongea ni watu wawili tofauti. Sasa leadership ni kuwa vile unasema ndivyo uko, na hivyo unavyosema ndivyo unafanya, na vile unafanya ndivyo unasema. Yaani ni kuwa true, ni kuwa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao kwa sababu ya kuwa wounded, vile wanafanya ni kitu tofauti kabisa, kwa sababu wako na vidonda, wana react, wakikanyangwa kidogo wanaongea vibaya, wana react vibaya kwa sababu ya vidonda zinawaambia wafanye hivyo. Jambo lingine, leaders who are not prepared to trained or to be trained in the ministry. Ukiona mtu tunaitana training kama hii na akuji, Bwana asifiwe. Leader who are not prepared to be trained or retrained in the ministry. Watu kama hao sio royo na hawatakuwa royo. Kwa sababu kama saizi naongea hapa, sometimes even I'm speaking my heart. Na kama utaenda mbali na mtu, elewa moyo wake. Ndio uweze kudina your senior, lazima uweze kujua moyo wake. Jambo lingine ya kwamba leaders who are irritated and reactionary every time you correct them. Ukisimama ucorrect mtu uone ana react, hiyo ni sign ya disloyalty. Andika jambo lingine, a person who gives excuses and continually justifies himself. Mtu ambaye anapatiana excuses kila wakati, excuse, excuse, Ya kuweza kujijustify. Hiyo ni one sign ya disloyalty. Another, it is a person who does not keep promises. Hakeep promise. Anaweza kuambia miaka 5 atafanya na hata hajawahi fanya. Hiyo ni another sign of disloyalty. A leader who is vying for promotion and recognition, like Adonijah. Watu kama vile Adonijah alisema, akasema ile kiti ni kama shetani. Shetani alisema hivyo, ile kiti nitakalia. Yaani hata akiserve, yeye kile ambacho anatafuta kwa kazi ya Mungu, anatafuta recognition na pia apatiwe title. Hautakuwa effective mtu wa aina hiyo. A leader who does not say amen or smile wakati ambapo unahubiri. That is another sign of disloyalty. Hey, mtu ambaye hasemi amen ama hata hasmile, anakaa ni kama amekasirika wakati unahubiri, huyo mtu ako na disloyalty. Sio royal kwako. A person who does not take notes when you are preaching. Mtu mwenye huwa haandiki ukihubiri, huyo ni sio royal kwako. A person or a leader who does not pay tithes and offerings, hiyo ni spirit of disloyalty. A leader or a worker who do not attend certain meetings. Ukitana mikutano, tunasema leo tunabaki watu group fulani na ni wa hiyo group na habaki, hiyo ni inaitagwa disloyalty. Habaki meetings. Sema tunabaki kama kikundi fulani naye hatabaki. Hiyo nakwambia wazi, wewe ongeaga hapo. Wale kia kwaria ni ugwibaga. Kimaliza kuongea si utajipanga, si wacha mimi niende shughuli zangu. Hiyo ni kusema huyo mtu sio loyal kwako na hamwezi enda mbali na yeye. Si Mungu atusaidie tuwe loyal na tuwe na loyalty maishani mwetu. In the name of Jesus. Siinamishe uso wako dakika moja, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya ujumbe wa leo. Na mwambie Mungu anisaidie. Mwambie tu Mungu nisaidie. Mwambie tu Mungu akusaidie kwa dakika chache tunapomalizia. In the name of Jesus, for a minute. Mwambie Bwana, hii neema yako wacha iendelee kuongezeka maishani mwangu. Nataka kuwa effective kwa kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nataka kuwa effective katika kazi yako. Kama kuna jambo unaona ambalo Baba halifai, liondoe. Kama kuna pando la disloyalty maishani mwangu, linaweza kuwa liko ama linamea, Mungu wa rehema, inaweza kuwa kuna mbegu maybe itakuja kumea Baba, hiyo mbegu naiondoa mapema katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, oh, nisaidie katika kazi yako in Jesus name. Najua Bwana umeniita niweze kukutumikia, si unisaidie Bwana katika jina la Yesu. Si unisaidie Mungu katika huduma, katika utumishi Bwana, katika shamba lako, niwe mfanyikazi asiye na sababu ya kulaumiwa, niwe mfanyikazi asiye na sababu ya kulaumiwa. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana in the name of Jesus, kwa uweza wako na neema na kwa Roho wako Mtakatifu, in Jesus name, katika jina la Yesu. In Jesus name.
Trading my sorrows, I'm trading my